Taarifa kamili ni kwamba rais wa nchi ya Burkina Faso ameingia kwenye makubaliano na Secretariat ya Beijing ya China ambayo inaongozwa na kampuni ya SCO Secretariat ambayo kabisa iko mahususi kwa biashara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ununuzi, lakini pia na uwekezaji kwa nchi ya China, ambayo kwa eneo la Beijing basi kampuni ya SCO ambayo inaongozwa na Secretariat ambayo imeweza kujengwa na mji wa Beijing. Sasa nikufahamishe katika jambo ambalo linawatia hofu na wasiwasi ni wananchi kutokea nchi ya Burkina Faso, kwa sababu mara baada ya taarifa hii kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na hata katika vipindi vya TV na vipindi vya redio, basi maoni ya wananchi kutokea nchi ya Burkina Faso kwa Kapteni Ibrahim Traore ni kwamba wameshaanza kuwa na hofu kwamba nchi inaweza ikawa iko hatiani, kwa sababu tayari Rais Ibrahim Traore ameshaanza kuruhusu baadhi ya watu ambao kiuhalisia ni watu makini, ni watu hatari sana katika nchi. Yani kitendo cha kumruhusu kwanza rais wa Urusi ambaye ni Vladimir Putin, kiuhalisia unaona kwamba ni issue ambayo inaiweka rehani nchi ya Burkina Faso, kwa sababu Vladimir Putin lazima atakuwa karibu na Traore kwa sababu ya manufaa yake binafsi, na ni kwa sababu pia ya categories ambazo yeye kama yeye ameziweka katika mipango anayotaka iweze kutimia. Kwa hiyo pia kuanzia nchi ya Urusi na nchi ya China, wote hawa wanahitaji ukaribu na nchi ya Burkina Faso kwa sababu wao wanalolihitaji lipo kwenye nchi ya Burkina Faso, na kwa kumtumia na kwa ukaribu ambao wanahisi wanaweza kuupata basi ni kwa kumtumia Rais El Capitano Ibrahim Traore. Licha kwamba tunamwamini na tunaamini kwamba always yuko strong, lakini ni lazima umakini uendelee kuwepo, na ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuwafanya wananchi wa Burkina Faso waweze kutoa negative comment, yani inaweza kusema kwamba maoni hasi kuhusiana pia na hili dili ambalo limeweza kuingia baina ya China na nchi ya Burkina Faso. Yani ni swala na ni mjadala ambao pia unawachanganya watu, kwa sababu kwanza hawajajua kwamba mkataba walioweza kuingia nchi ya China kwa mji wa Beijing pamoja na nchi ya Burkina Faso, mkataba huu umeweza kuhalalishwa zaidi na kuweza kusomwa wapi na uthibitisho wake uko wapi, lakini tu wamepokea taarifa kwamba kuna makubaliano kati ya Beijing pamoja na nchi ya Burkina Faso. Yani hakuna kilichoweza kushirikishwa kwa wananchi, lakini pia hata kwa wale viongozi, ambapo ingekuwa ni rahisi kwamba taarifa hiyo ingeweza kuwafikia mapema kabla ya makubaliano hayo baina ya Burkina Faso na nchi ya China. Sasa ukiwa kama mpenzi msikilizaji na mdau, lipi la kuzungumza na lipi la kuweza kutoa kama sehemu ya maoni? Lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.